Naam, nadhani tulishaweza kuungana na ripota wetu kutoka maeneo ya Msimbazi akatupa taarifa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Didier Gomes juu ya taarifa kutoka CAF. Sasa miongoni mwa kitu ambacho nakusogezea hivi sasa kutoka hapa Talent Online TV ni kwamba kulikuwa na interview ambayo inaendelea pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Sports Arena ambacho leo alikuwa na Haji Manara. Tunafahamu kwamba Haji Manara sasa hivi ni msemaji ama tunaweza tukamuita ofisa habari wa klabu ya Yanga, lakini pia tunafahamu kwamba nafasi yake kule Msimbazi alikotoka imechukuliwa na Ezekiel Kamwaga. Sasa kuna kama mvutano kidogo na mimi nimeuona nikaona lazima nikusogezee, lakini siko peke yangu kama kawaida, niko na ripota ambaye huwa anatupa taarifa kamili kabisa kutoka mazingira ambayo yeye ameenda kufanya zile survey, akafanya mambo fulani akahakikisha. Bwana, tunaungana na ripota moja kwa moja atuambie kwamba ni kitu gani ambacho yeye leo amekiona kutoka kwa Ezekiel Kamwaga baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Didier Gomes da Rosa ambaye ni kocha wa Simba Sport Club hatoweza kukaa kwenye benchi lake la ufundi kwa kipindi hiki ambacho michuano ya klabu tunaweza tukasema ni klabu bingwa kwa sababu ni CAF Champions League, vitu kama hivyo. Lakini pia Haji Manara amezungumza nini? Hebu tuungane na ripota moja kwa moja. Ripota, tuambie. Naam, asante studio. Taarifa ambayo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii leo ikiwa ni Septemba 10 ni kutoka pale Msimbazi baada ya kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa kuonekana kwamba ni mmoja kati ya makocha ambao hawatoweza kukaa kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club kwenye ile michuano ya CAF. Tunafahamu kwamba Simba wataenda kushiriki michuano ya CAF ambayo msimu ulioisha waliweza kumaliza wakiwa wamefika hatua ya robo finali. Sasa moja kati ya wazungumzaji ama maofisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Haji Manara leo alikuwa na kipindi pale Wasafi FM wakati anafanyiwa mahojiano na kuzungumza maneno kidogo ambayo tunaweza tukasema ni ya kiutani, lakini pia kama yana vitu fulani hivi alivyokuwa akimaanisha. Wakati Haji anafanya interview ama anafanyiwa mahojiano pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Sport Arena, aliweza kuzungumza maneno haya. Anasema unawezaje kucheza CAF Champions League wakati hauna kocha ambaye ana sifa za kufundisha Champions League? Sasa Profesa Nabi ameniambia yupo tayari kufungua kozi maalum kwa makocha ambao hawana leseni ya kufundisha Champions League, ikiwemo na huyo Gomes wao. Fomu zinaanza kutolewa kesho na mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kusoma. Haji Manara, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ni maneno ambayo ameyazungumza leo kwenye kipindi cha Wasafi FM kile cha Sports Arena. Sasa kwa upande mwingine, Ezekiel Kamwaga ambaye ni ofisa habari wa Simba Sport Club akaamua kuwatoa hofu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, akasema hivi: wana Simba kwa sasa mnatakiwa mkae kimya, kocha tunafahamu tayari, lakini pia mambo yako vizuri, kwa hiyo mnatakiwa mtulie. Na akasema kwamba Didier Gomes atakaa katika mechi kwenye mechi yetu inayokuja ya ligi ya mabingwa Afrika, hakuna tatizo lolote katika hilo. Itakapofika Januari kila kitu kitakuwa sawa. Simba tulikuwa tunajua kila kinachoendelea katika kila kitu kwa Tanzania hii hakuna timu ambayo inajua taratibu na kinachoendelea kuhusu kanuni za shirikisho la Afrika CAF kama Simba. Hivyo mashabiki wetu wasiwe na hofu kuhusu hilo, wasiwe na hofu kuhusu hilo, wasiwe na hofu kuhusu hilo. Anasema hivyo mashabiki wasiwe na hofu kuhusu hilo. Kaimu afisa habari wa Simba Sport Club Ezekiel Kamwaga. Sasa kauli hiyo ni kutokana na imekuja baada ya taarifa kutoka CAF kutoa orodha ya makocha ambao hawaruhusiwi kukaa kwenye benchi la timu zao kutokana na kukosa vigezo vya CAF A au UEFA Pro License. Miongoni mwao ni Didier Gomes da Rosa ambaye ni kocha wa klabu ya Simba Sport Club. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, of course nahitaji comment yako hapo chini niweze kufahamu kwamba wewe umelichukulia vipi swala hili. Ni mambo ambayo yanaendelea na ni mambo ambayo kwenye soka yapo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba endelea kufuatilia Talent Online TV. Kumbuka hii ni ripota kutoka hapa Talent Online TV, na pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kutoka studio. Mambo yako vizuri kabisa. Mimi niseme sina la ziada kwa saa huu, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri kwako studio.
Na asante ripota. Bwana, mambo ni magumu, mambo ni mazuri. Unajua lazima kila mtu avutie kwake. Yeah. So kitu ambacho mimi pia nimejifunza ni kwamba tunatakiwa tuwe na vitu ambavyo ni vya yani tuwe na uhakika pindi ambapo tunachukua makocha kutoka nje, lakini pia hata makocha wa nyumbani wanatakiwa wajifunze ama walimu wajifunze vitu gani, wawe na vitu ambavyo hata akipata nafasi ya kwenda nje au kupata nafasi ya kufundisha timu hapa hapa nchini Tanzania, basi mambo yanakuwa vizuri. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kutega sikio, lakini pia macho kutazama kile ambacho tumekuandalia. Hii ni ripota kutoka Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, lakini pia nikukumbushe Instagram, Facebook, YouTube ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani 24/7, masaa 24 tunakuwa tuko na wewe. Kikubwa ni kuhakikisha una subscribe, like, share, alafu comment. Ciao.